Karibu sana kwenye programu yetu ya Wadada Center, programu ambayo imekuwa ni daraja kwa ajili ya wanawake ambao wanatafuta mitaji, wanataka kutengeneza ndoto zao ili siku moja waweze kufika kwenye maendeleo au ndoto zao. Sasa hapa niko na dada Sophia, ni mdau wetu, dada ambaye alikuja na yeye mnufaika wa mradi wa Wadada Center, kwa sababu alikuja akafanya kazi, amemaliza mkataba na mipango yake mingine mingi. Dada Sophia, hongera sana.
Asante.
Vipi, unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri kabisa.
Unaendelea vizuri kabisa, na nikupongeze kwa sababu wewe ulikuwa dada yetu wa mwezi wa 9.
Yeah,
Kwamba ulifanya vizuri sana mpaka bosi yani alivyovifanya tukaona una deserve kuwa dada wa mwezi wa 9, lakini umemaliza mkataba wako wa kwanza.
ndio.
Tuambie kwa kifupi ulivyokuwa unakuja hapa, wakati unakuja kwanza ulitusikia wapi na ulikuja kwa malengo gani? Kwa haraka, kwa kifupi.
Ya kwanza niliyowasikia, kuna rafiki yangu mmoja ana dada yake. Siku nilikuwa nimeenda kumsalimia dada yake, akaniambia, "Sophie, umeacha kazi na uko nyumbani." Back then nilikuwa nafanya kazi Vodacom.
Okay.
Kwa hiyo nikawa nimeacha kazi, niko nyumbani kutokana na sababu ambazo ya ziko hiyo. Sasa nikawa nimeacha kazi, nimekaa nyumbani kama mwezi mmoja hivi. Akaniambia, "Utakaa nyumbani mpaka lini? Kuna rafiki yangu mmoja anafanya kazi." Nikamwambia, "Anafanya kazi wapi?" "Kuna hii Juice, hebu ingia kwenye akaunti yake uangalie." Nikaingia nikaona pale wanaofa kazi za kuanzia traditional mpaka professional, huku kuanzia mshahara wa 100,000 mpaka 500,000.
Mpaka 500,000.
Kwa hiyo nikawa interested, nikasema kumbe yani inawezekana. Kwa hiyo nikasema ngoja niende kwa sababu nina malengo yangu. Nilikuwa na malengo yangu kwamba ninapokuwa nafanya kazi ni make hela kwa ajili ya kukomboa cheti changu kwanza. Yes, nilikuwa nasoma engineering chuo cha maji.
Okay.
Kwa hiyo mwaka wa kwanza tu wa mambo ya familia hadi ikawa imechanganya kidogo. Kwa hiyo nikasema nije nifike hapa. Nilikuja kweli, nilifika hiyo siku, nilipiga simu akanipokea mtu akaniambia uje Jumamosi kuna interview. Nikafika hiyo siku akaniambia, "Mbona sasa uko tayari, kwa nini hujaja na begi?" Nikamwambia naomba nirudi, nitakuja kesho. Kwa hiyo sikuchukua hata muda sana. Kesho yake nikarudi, nikaja, nikakaa kituoni, nikapangiwa sehemu ya kazi, nikaenda kufanya kazi.
Okay. Kwa hiyo nikurudishe kidogo nyuma, ulikuwa unasoma na ukuweza kumaliza elimu yako kwa sababu gani?
Yes, ndio, kwa sababu ya ada. Changamoto ilikuwa ni ada.
Na ulikuwa ni ada. Kwa hiyo sasa uliendelea kusoma au ilikuwaje kwenye eneo hilo?
Ah, hapana, sikuendelea kusoma kwa sababu ndo nilikuwa naelekea mtihani, ile ni diploma, kwa nimesoma tu certificate. Kwa hiyo wakati tunaelekea mitihani ya mwisho ni chuo cha serikali, kwa hiyo lazima ada hiyo imenanilea imetolewa.
Okay.
Kwa hiyo nilifanya tu ile mitihani, lakini sasa huwezi kutoka na cheti, kwa hiyo inabidi utafute uclear ile deni ndo uende.
Okay. Ndio upate cheti.
Yes. Kwa hiyo ndo nilichokifanya, nimefanya kwa mwaka mzima, Mungu mwema, nikawa nimepata hiyo pesa nikalipia kiasi ambacho kilikuwa kimebaki, na pesa nyingine nikaendelea kuiweka kwa sababu tayari bado na malengo mengine ya kurudi shule.
Wow, wow.
Yes, na kumiliki biashara.
Wow, wow. Kwa hiyo cheti chako ushakikomboa.
Nimekikomboa tayari.
Wow. Na umemaliza mkataba kwa maana ya kwamba pia una akiba zako ambazo unazo.
Ya, ndio nilimaliza mkataba. Kwa hiyo yani nilifanya kwa malengo, yani lazima nimalize na lazima nipate pesa ya kuweza kukomboa hicho cheti na lazima niweke pesa kwa ajili ya kufanya kitu ambacho kitanipushi nikirudi shule. Yeah, ndio yalikuwa malengo yangu hayo.
Big up, big up.
Asante.
Nilichopenda Sophia, uko straight na umejipanga, una maono, una malengo, na huu mradi uko kwa ajili ya watu wa namna hiyo. Yaani ni mradi ambao I wish, kwa sababu mimi mwenyewe nilifanya kazi za nyumbani kwa malengo na nilitimiza malengo yangu. Ni kazi ambayo imenipa hatua. Nilipofika leo siwezi kudharau nilipoanzia, ambako ni kwenye kazi ya nyumbani.
Okay.
Na leo hii tuna wanawake wengi sana wako majumbani, wasichana especially ambao wamepata vielimu elimu kidogo kama hivyo diploma sio ya kitu gani, anaona kazi za ndani, lakini hapa uko hapa umeweza kulipia cheti chako, umekomboa, still bado unasema una maono, unataka ufanye biashara, unataka upate mtaji ili uweze kuendelea kukua ya.
Yes.
Sasa hicho ndio kitu kikubwa sana ambacho focus kubwa au unachokiaddress ni hicho. Mimi nakupongeza sana kwamba umeweza kujifungua kwenye fikra za mgando, maana ungeweza kubaki tu unasubiri kazi Vodacom.
Yeah.
Si umeona hapo umesema nilikuwa Vodacom. Yani kuna watu tu wanapenda hilo jina, nilikuwa Vodacom au nilikuwa sijui wapi. Hizo kazi ziko chache, watu wako majumbani wengi na fursa ziko nyingi ambazo kuna kazi za kawaida kabisa unaweza mtu ukazifanya na zikakupa sehemu ya kuanzia.
Chache. Yeah.
Lakini kinachotukwamisha ni ujinga, tumekalia tu kazi ofisi fulani, uwe umevaa namna fulani, kuna AC, kuna nini huko tu, huko yani huo ni utumwa.
Eh, Land.
You understand?
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo ni nafikiri kwa mdada mwingine ambaye amekuona wewe bado ni msichana, ni binti mrembo, na umesoma lakini still umekuja kufanya hizi kazi and here you are, una confidence.
Yes. Yeah.
Mtu akikuangalia hivi anaona dada anajitambua, anajielewa na unaona utamu wa kutengeneza kipato chako mwenyewe, right?
Yeah.
So unaona power yake, jinsi ambavyo unaweza kupanga maisha yako kwamba sasa hivi nataka kufanya hiki, sasa hivi nataka kufanya hiki.
Yes.
Hivyo ndivyo tunavyotakiwa kuishi. Sio mwanamke unakaa tu hivi unasubiri sijui aje nani kivulana gani huko kikupe 10,000 alafu kudhalilishe.
Ni kweli.
What is that? Ni maisha mabaya sana.
Yeah, na wakati unakuwa una uwezo mzuri tu wa kujiendesha wewe mwenyewe, kwa sababu mtaji ni afya unayo tayari, Mungu amekupa mikono.
Yes.
Kuna interview moja nimesikiliza juzi, huwa napenda sana kupita kwenye platform kwa naangaliaga vitu vingi. Kuna interview moja ufanya juzi, yani anakwambia hata maisha yake aliona Mungu hayampendezi. Yeye ana mikono, ana miguu, kwa nini ukae nyumbani? Yes, yani kwa nini ukae nyumbani?
Yani why?
Haulipi nauli, haulipi kodi.
Uliona kwangu?
Yes, kwako.
Okay.
Dada alikuwa anasema kwamba niliona maisha yangu kama hata Mungu hayampendezi kabisa, kanipa mikono.
Yes. Ehe.
Yes, of course hiyo ni dhambi. Yaani unalia unasema, yani unakufa ni maskini, na wakati ulikuwa una mtaji wako kabisa, nguvu zako mwenyewe.
Yeah. Eti. Imagine.
Silipi kodi, silipi umeme, silipi maji, na hawa kwa bosi, mshahara wangu akinipa na uweka tu, nikishamtolea Mungu kilicho chake mimi natunza.
Ehe. Ehe. Hebu niambie. Hebu niambie.
Hey, yani yes,
Wow. Beautiful, beautiful. I wish wadada wangekuwa na akili kama hizi. Nakwambia tusingekuwa na haya manyanyaso, ukatili, si nini. Hiyo ukatili na manyanyaso ni wanawake wanajitakia wenyewe.
yani
Kwa sababu kama unakaa tu, watu watakunyanyasa, watu watakupelekesha wanavyotaka. Lakini once umetake control ya maisha yako, ukaamua Mungu amenipa mtaji wangu wa nguvu, nitafanya kazi zangu vizuri. Bosi wako kwanza anakuheshimu. Ukiwa unafanya kazi vizuri, bosi wako hataki kukupoteza.
Hawezi kubali.
Umeelewa eh? Yes, ukiona bosi naye anaku nani nani, ujue hujitambui, hujielewi, anakusimamia mno mpaka anakasirika. Lakini kwa watu wanaojielewa, mabosi huwa wanawaheshimu sana, kwa sababu anajua huyu dada nikimpoteza sipati mwingine wa staili hii, kwa sababu tuna watu wengi kwenye jamii yetu ambao hawajitambui.
Kweli kabisa.
So Sophia, mi nakupongeza sana. Labda kwa dakika moja utuambie sasa malengo yako baada ya hapa.
Ya malengo yangu baada ya hapa, natamani kwanza kabisa natamani niweze kupata biashara, ya nimiliki biashara ambayo itanisaidia mimi hata kama nina malengo ya kurudi shule, maana siwezi kujipushi tu kwamba nimeamka tu nimeenda shule. Ile biashara ikue iweze kunipushi mimi hata nikiwa shule, inisaidie kulipa ada, kulipa expenses zote, na huku naendelea kuishi kama kawaida.
Wow.
Yes.
Ndio hivyo na mimi ninavyoishi. Mi sasa hivi naweza kusoma, naweza kufanya shughuli zangu, yaani I can do anything nachotaka.
Wow. Yes.
Na still biashara zangu zinaenda na hizo biashara ndo zinanilipia hayo yote.
Eh, ni kweli kabisa.
Na hicho ndicho nachowaambia wanawake. Mwingine anakwambia "Oh, mimi sijui sina ada, kwa hiyo niko nyumbani tu." Why? Kafanye kazi, kusoma kupo.
Eh,
Mimi naamini utasoma muda wote, elimu haina mwisho.
tunadharau usema.
Unapokwama ada, wazazi hawakukusomesha. Mimi silaumu wazazi wangu kwa nini sio hawakunipeleka shule, ndio uwezo wao ulikuwa umeishia pale. Kwa hiyo wacha sasa mimi nipambane, nitajiendeleza kama nataka kusoma.
Umeishia pale. Yes. Eh.
Lakini unakuta msichana amebaki tu, oh, mimi ni yatima. So what? Ni yatima, una mikono, una miguu, una afya, una everything. Nenda kafanya kazi. Utakaa tu unasema kwa sababu sina wazazi, mi sina, yani I hate kusikia mtu anasema mi yatima, mi sina wazazi. So what? Kafanye kazi, utengeneze maisha yako.
Yaani ile kwamba mtu anashindwa kuelewa tu kwamba kupitia hii kazi, yaani hii ni kazi kama kazi zingine.
Hawaelewi.
Yaani kupitia hii kazi unaweza ukatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hicho ndio kitu ambacho jamii bado haijakielewa.
Shetani anawadanganya.
Yaani akiona mtu kwamba anafanya kazi za ndani basi anakuchukulia kama wewe ni low class, yaani anakuchukulia kama ni mtu wa kawaida. Lakini as long as mimi najua nini natafuta.
Eti sasa akikuchukulia low class, thank you very much.
Yaani acha tu wasikie. Alafu nitakuja kuwa surprise.
Kwani mimi si walinichukulia low class na wengine bado si wananichukulia?
Eh, here we are.
So wamebadilisha nini kwenye maisha yangu?
Hamna alichobadilisha.
Siishi maisha yangu navyotaka, naishi. So yeye kuniona low class, what does it mean kwangu mimi? It means nothing.
Yeah, nothing it is.
Hey, mimi yani as long as naishi, simuombi kula, simuombi kufanyaje, maisha yangu yanaenda.
Yeah.
So namshukuru Mungu kwamba anayenipa riziki ni Mungu na nguvu alizonipa.
Yes.
Period.
Yes.
Kwa hiyo yani wewe ukiangalia watu watasema nini, una stuck.
Lazima ustawi.
Lakini The power ambayo unaweza ukawa nayo ni ile kwamba ucontrol maisha yako. Hata mtu akisema sijui unafanya kazi gani, sijui kazi yako low class, sijui una nini, wewe funga masikio yako, wewe focus, angalia hii kazi mimi inanisaidia nini.
Yes.
Ukiweza kufanya hivyo, you are good to go. Unaishi maisha yako, una enjoy, na ndio maana Mungu akasema tuje tumiliki dunia. Kumiliki dunia ni kuweza kuhandle matatizo yako.
Yes.
Lakini utakapokuwa huko tu hivi, hauna kazi, huna biashara, unaona dunia imekukalia kichwani, kwa sababu kila kitu inabidi uombe. Naomba buku, naomba sijui nini, unaombaomba nini na una nguvu na kila kitu.
Mambo ya
So Sophia, umefanyika somo kubwa sana, na uhakika kuna wasichana wengi kupitia hii video nao watafunguka, maana wamemwona Sophia ambaye alikuwa Vodacom but now yuko Wadada Center, lakini still she's beautiful, she's smiling, amefanya kazi, ameweza kupata hela, amekomboa cheti chake, ana maono, ana nini, na bado still unaendelea. Hao ndio wasichana ambao natamani sana kuendelea kuwaona kwenye mradi wetu, kwa sababu watafungua wanawake wengi sana kwenye ujinga na umaskini. Watatoka huko waende wakimbia wakafanye kazi kama watu wengine.
Yes.
Yeah. So hongera sana once again and all the best.
Thank you.
Kila la heri.
Asante sana.
Natarajia kuendelea kukuona kwenye semina ili wa empower wasichana wengine. Yeah, mnapokuja watu ambao mmefunguka kifikra, mnavyozungumza kuna mbegu mnapanda. Kuna watu wakiwaona tu anasema huyu Sophia kama ameweza, kwa nini mimi nisiende? Maana mimi nikiongea wanaona kama utani, japo mimi nimepita kwenye hizi kazi, wanafikiri huyu Joyce anataka tu tukafanye kazi. Yeah, kwa ajili ya faida yako, sio yangu. Kwani mshahara nalipwa mimi, unalipwa wewe?
Nalipwa mimi.
So
Yes. Na kazi sasa sijaitolea jasho, yaani just wewe tu uamue.
Umeona?
Yes.
Yeah.
Yeah.
So guys, thank you very much. Karibuni Wadada Center ipo kwa ajili yenu. Kwa wewe ambaye huna mtaji, huna biashara, umekaa tu nyumbani, unapoteza muda, unaishi maisha ya kuombaomba. Why? Kwa nini wakati Mungu anakushangaa? Ila shetani anashangilia kwa sababu anakuona mjinga usiyejitambua. Umekalia mtaji, umekalia nguvu zako, wakati hizo nguvu ndio unatakiwa uzitumie ili uweze kuishi maisha yako. Kwa hiyo funguka, amka, changamka, kimbia, nenda kapambane na wewe. Karibuni.
Twende